Captain Kizinga, uko vizuri?
Baba mtu hatari. Niko vizuri.
Captain mwanangu, hapa bado mechi tano ligi kuu NBC tamatike. Tetesi za usajili zishaanza kuchukua nafasi. Stefan Ki Azizi anarejea?
Ki Azizi Stefano mtu hatari anarejea. Nasikia mtaa wa pili kuwa ameanza pressure. Azizi anarudi. Azizi anarudi. Na mengine mengi mtayapata kwenye tamasha la Dickson Job na Kibwana. Wape tabasamu, atakuwepo ndani, uhakika nao.
Ki Azizi atakuwepo?
Atakuwepo hapa, lakini kwa taarifa nilizonazo mimi, Azizi tayari mambo yamemalizika. Azizi tutakwenda kumshuhudia akiendelea kuwanyanyasa watu, tulimmisi sana.
Lakini Azizi kurejea Young Africans ni kufeli ama ni kufaulu kwa Azizi?
Yanga hii inayokwenda kuandaliwa kwa msimu unaokuja, sheni kuhakikishie, wallahi niko hapa makumbusho leo, Yanga hii itakwenda kushinda kila mchezo na haitatoa hata sare. She, unawinga Girumugisha, unawinga Kiazizi Stefano, no, unawinga Girumugisha, unawinga Pacome, una Allan Okello, una Kiazizi Stefano, una Prince Dube mwana mfalme. She, hii Yanga si watu watanda maji wakaite mmawa.
Mbona kama mmeanza kupiga debe mapema?
Sio kupiga debe mapema. She, hakuna asiyefahamu uwezo wa Azizi. Labda tu nikwambie ukweli, mpira ni mchezo wa wazi. Angalia wakati Azizi anachukuliwa kwenda Wydad. Si uliona? Wydad kwa sababu ya ubinafsi waliokuwa nao, kuna wachezaji wawili pale waliwaondoa kama sio watatu. Mmoja kiungo mshambuliaji, nafikiri kuna muona, alikuwa anafunga sana magoli. Lakini mwingine alikuwa ni Aziz Ki. Hawa ni watu ambao katika ushindi wa magoli wa Wydad, wafungaji wakuu walikuwa ni Aziz Ki, alikuwa yule bwana mdogo na yule mchezaji wao. Lakini waliwaondoa wachezaji, tabu walioipata mpaka sasa hivi tunaiona. Wamepoteza kila kitu. Lakini kama wangekuwa wanaendelea kuwa na Aziz Ki, wangefanikiwa sana. Lakini kwa sababu hawapendi kukaa chungu kimoja na ngozi nyeusi, ndio shida yake hiyo hapo. Kwa hiyo mimi nimefurahi na nitafurahi zaidi nikiona katika wale wachezaji ambao nimesikia watakuwepo, na yeye mwenyewe Azizi akiwepo, lakini pia Girumugisha akiwepo, na mtu mwingine hatari sana siwezi kumsema saizi.
Lakini Girumugisha baraa lingine hilo.
Ah, wewe mtoto. Mpaka sasa hivi unaambiwa matajiri wanapigana vikumbo, lakini GSM pekee ndo kafanikiwa dili.
Yaani tajiri wa wapi na wapi?
Wale walima mafuta. Achana na Simba, Simba wana tajiri hao.
Najua
Tajiri kamkumbe kamkumbe. Achana nao.
kwa Modeu ama Jayrutty.
Ah, wewe kamkumbe kamkumbe. Kamkumbe kamkumbe. Tajiri mwenye fedha zake, tajiri mwenye maneno machache, tajiri ambaye haongei mambo mengi, tajiri ambaye wewe ukiona picha yake katika mtandao wa Instagram, sio yeye aliyeposti, ni mtu aliyeshika simu ndo kaposti, kajisikia tu kuposti. Lakini tajiri anatoa fedha nyingi. Girumugisha ndani, dadadeki, Pacome winga ya kushoto, Girumugisha winga ya kulia. Yaani Girumugisha anapita kwa Kapombe kule, si muda wote Kapombe dadeki. Hamna sare hapo. Mimi nitoe sare na Simba na Aziz Ki na Pacome na Girumugisha, Prince Dube mwana mfalme pale juu atakuwa anafunga sana. Na Allan Okello. Ah, wewe. Ah.
Lakini hata Simba wenyewe nao wanasajili.
Usajili gani? Aziz Ki kama kuna vitu amewaambia Yanga, amewaambia ongeleni sana huyo mtoto huyo, namuona nikija kukaa naye huyo tutafunga sana.
Allan Okello.
Hey! Hatari.
Lakini taarifa ziishie hapo za usajili kwa upande wa Young Africans. Fadlu Rahmani Davids anatajwa kuwa moja kati ya kocha ambaye Young Africans mnamtolea macho.
Kutoka wapi?
Kwani hujui Fadlu anatoka wapi?
Ah, unamzungumzia Fadlu. Taarifa za kocha mimi sina. Taarifa za kocha mimi sina. Kama akija Fadlu sawa, akija kocha yoyote sawa. Lakini hata akiwepo huyu huyu nayo sawa tu. Yeah.
Yaani Fadlu akijiunga pale na Young Africans ataimbwa.
Yaani Fadlu sio kocha mbaya. Yaani ni kocha mzuri, lakini kule alikokuwa anafundisha alikuwa anafundisha kina nani? Wewe Fadlu unamfundisha mchezaji ambaye umri umeenda, unamfundisha kwa mfano kama Fadlu akamfundisha Meddie Kagere.
Yaani alishapitia mambo mengi, sasa anaenda kujifunza vitu gani? Wale wachezaji waliokuwa na wewe, Fadlu anamfundisha Budo. Yaani Budo anafundishwa na Fadlu. Budo vitu haviingii kichwani, yeye anachowaza ni mziki. Wewe ulikuwa unaona anavyokuwa anafanya, anawaza mziki tu. Kwa hiyo Fadlu kama atakuwa kwenye rada sawa tu, kwa sababu ninachohitaji mimi hata huyo aliyopo bado ni mwalimu mzuri. Kwa hiyo kama itawapendeza kuongeza mwalimu, vyovyote tu sawa. Kikubwa sisi tuwe na squad mzuri. Yeah.
Lakini itakuwa ni faida sana kwa Fadlu kulingana na ametoka upande wa pili.
Ya inaweza ikawa faida kwa sababu Fadlu mwenyewe anatamani timu yenye mafanikio. Hasa Fadlu tangu muda wote aliokaa hapa amepata nini? Zaidi ya kuchezea kipigo kutoka kwa Yanga. Hasa timu ambayo unakili kutoka moyoni mwako unasema kwamba tangu nimeanza kufundisha mpira, karia yangu ya ufundishaji, hakuna timu ambayo sitakuja kuisahau kwenye maisha yangu kama Yanga. Sasa kama mtu anazungumza maneno hayo, vipi sio sehemu ya ndoto yako ya maisha? Mpaka sasa hivi anaondoka katika nchi hii, mawazo yake yote, ndoto zake ni kuifundisha Young Africans. Kwa hiyo kama itakuwa imewapendeza sawa, lakini kama haitawapendeza hata kibaki kocha huyu mimi na imani naye sawa tu.
Yaani wewe kwako yote ni sawa.
Yote sawa.
Zinga wewe ndo unakuaga na dukuduku sana na makocha.
Hapana kocha ambaye, na hili lazima niliweke wazi. Wako watu wanasema Kizinga ndio umehusika kumfukuza kocha aliondoka.
Kabisa.
Hapana, mimi nilipaza sauti kwanza. Kwa wale ambao hawajui, mimi nimecheza mpira japo sijafika kwenye level za kitaifa huko mbali, lakini mimi nimecheza kwenye timu ya mkoa kipindi cha ligi ya mikoa. Mkoa wa Rukwa mimi nimekwenda kufanya nao pale, nimecheza kwenye mkoa wa Rukwa. Sawa, japo kuwa timu ilikuwa kibonde, watu wakiingia tu watu wanaweka tu. Sio, umeelewa? Lakini mpira naujua. Huyu ni mwalimu namuona ni muoga kwenye sabu, huyu ni muoga kwenye hichi, huyu afanye hivi, anachelewa kufanya maamuzi. Mimi najua. Kwa hiyo mimi nikasema kama watanichukia wanichukie, lakini mimi nasema nataka niwe wa kwanza kuwaomba viongozi, huyu mwalimu hatufai, aondoke, japo silipi hata 100. Lakini kumbe kilio hakikuwa cha kwangu mimi, kumbe tuko wengi bwana tunalia. Na kweli akaondoka. Sasa hivi angalia mwalimu aliyopo namna anavyopanga timu yake vizuri, tunapata ushindi wa magoli mengi. Lazima tukubali kwamba kuna kitu alikuwa anatubania pale kati. Ya.
Upande wa pili inasemekana Libasse Gueye anahitajika huko Ubelgiji. Winga Chobwedo ndo anaachiwa viatu vya Gueye. Pengine ni balaa lingine mjini.
Balaa lingine kutoka kwa nani? Kwa Chobwedo.
Kwa Chobwedo maana si anaachiwa uwanja peke yake, akamrithi Libasse Gueye. Alafu huku kuna Gilimgisha. Mbona itakuwa ni hatari?
Gilumugisha upande gani?
Upande wa Young Africa.
Hapo sawa, maana nitaka nianze kurusha ngumi hapa saizi. Kama ungewapa majamaa Gilumugisha, mimi ningekutia ngumi hapa. Baba, swala la kuhusu Chobwedo ni winga wa kizamani. Ni winga ambaye mimi binafsi naweza hata nikamwacha nisimkabe. Kwa sababu najua nikimwachia hatua mbili pale atajipiga chenga mwenyewe, atakuja kuangukia miguuni. Sawa, ni winga wa kizamani, winga ambaye anaangalia chini, anajipiga chenga chini, akigeuka hivi watu hao. Sawa. Kwa hiyo huyo ni winga wa kizamani, wachukue kwa sababu hata wao ni wa zamani, wamchukue tu. Kwangu mimi sio issue. Huyo sijui anataka kwenda Ubelgiji, anataka kwenda wapi, aende tu. Vyovyote tu hata kibaki sawa tu, kwa sababu hata msimu huu hakuna alichokifanya. Na hata anamaliza sidhani kama kuna kitu atakachokifanya kipya. Kwa hiyo kokote aende ni maamuzi yao. Lakini sisi tunabaki kustiki pale pale. Tuko kwenye maandalizi makubwa kuelekea msimu ujao, lakini na kimataifa zaidi, lakini pia vile vile tunaendelea kuhamasishana wana Young Africans. Tuendelee kupambana kwa ajili ya hizi mechi zilizobaki. Yeah.
Endelea kupambana kwa ajili ya mechi zilizobaki. Lakini mahitaji ya Young Africans kwa upande wako, kama utapata nafasi, mahitaji gani ambayo unayaona yanahitajika hasa kwenye dirisha kubwa?
Mahitaji yanategemea na pale ambapo tumeishia kwenye msimu uliomalizika. Mimi nitashauri usajili uwe mkubwa kutokana na malengo yetu yawe makubwa kimataifa. Kwa sababu ukiangalia timu kama FAR Rabat ni timu ambayo wengi hawakutazamia kama ingefika hapo ilipofika. Matazamio ya Waafrika wengi walikuwa wanaipa nafasi ya Young Africans kuwa nafasi ya pili kwenye msimamo kwenye kundi letu, lakini bahati mbaya akaja kuichukua nafasi nani? FAR Rabat. Amefika mpaka fainali. Kama yeye amefika, mtu ambaye hakutazamiwa sana, sisi nani tusifike? Kwa hiyo tuwaombe viongozi wetu waongeze nguvu sana kwenye eneo la usajili. Tunahitaji wachezaji wenye uwezo mkubwa kuliko hao waliopo, na nikisema hivyo nitakuwa nimeeleweka. Kwa hiyo sisi tutafurahi zaidi.
Unaona usajili wetu unaendana na vilabu vikubwa ambavyo tunaenda kushindana navyo hasa kwenye michuano ya Confederation pamoja na CAF Champions League.
Unajua sisi asilimia kubwa lazima tukubali uwezo wa kifedha. Sisi Tanzania uwezo wetu wa kusajili ni uwezo la wachezaji wa daraja la kati. Daraja la juu sana uwezo hatuna. Leo hii tunamzungumzia Gilimugisha, yuko kwenye mazungumzo. Tunaweza tukamkosa labda pengine kwa sababu amekuwa na kiwango kizuri, wakahitaji fedha nyingi ambazo sisi tunaweza tukashindwa kuweka. Yote ni kwa sababu ya daraja ambalo tuko nalo. Ndio maana unamuona wakati Fiston Mayele tumemsajili kwa kiwango cha fedha cha kawaida, lakini Mayele huyo huyo aliweza kuondoka kwa sababu waliokuwa wanamtaka wametia hela nyingi. Kwa mfano, Mayele anakula milioni 20. Anakuja Pyramid anatia fedha milioni 90 kwa mwezi. Kama ni wewe unaiacha. Na wakati sisi hata kutia 40 tu kwa hatuwezi. Wewe unaiacha. Unakuta kwamba tunatengeneza wachezaji lakini wenye uwezo wa fedha ya juu wanamchukua. Kwa hiyo mimi niwaombe tu viongozi wapambane. Tunajua kazi wanayoifanya ni kubwa sana. Tunajua mchango wao na tunaamini tuko kwenye mikono salama. Waendelee kutupambania, waendelee kupambana kwa ajili ya familia ya Young Africans. Mimi naamini furaha ya wanayanga iko kwenye mikono ya viongozi wetu. Ya.